Yangu, kwa hiyo harufu unaitoa saa hizi wewe hapo. Nikupe kazi kuna huu mgahawa. Wewe si utanitimulia wateja wewe?
Ni kwamba unisaidie kwa niaba ya mwanangu dada.
Dada wewe mbona sio muelewa? Si nimekwambia utoke kwenye mgahawa wangu wewe. Watu wengine bana mpaka mwe mnaambiwa sijui ndio mnaelewa mpaka mwagiwe maji. Naomba utoke kwenye mgahawa wangu, fanya haraka. Jana siku tula na suma kaumbwa mmoja yule uliokufa ukaoza.
Samahani kaka, sikuwa nimekuona.
Usijali. Vipi? Umeumia?
Hapana, nipo sawa.
Subiri kidogo. Chukua hii itakusaidia.
Nipo sawa, asante. Hamna haja kunipa pesa.
Haya basi natosha. Ehe, nielekezeni maana mimi ninacheza tu narudi tu sielewi nini. Mnachezea nini na nini kinawafurahisha? Na mkinifurahisha vizuri kabisa tunanunua wali.
Yaani kinachotuchezesha hapa kaka, usichokijua. Si unakumbuka ile siku umekuja hapo kamkuta msomi kwa ndevu mbili kabogea midonga anataka kujiua kisambadu. Tulichokifanya sasa kwa yule mzee, sijui baba yake, sijui babu yake, sitaki hata kujua. Tumemteka. Tulivyomaliza kumteka, si hao hao ndo tukaenda kumkomboa. Yaani kiufupi sisi ni majambazi wa staarabu. Ah, shogangu mimi naona hanielewi. Mwambie wewe.
Kama kweli haelewi. Ipo hivi, yule mzee wa watu tulimteka sisi wenyewe na tukaenda kumuokoa. Sijui umeelewa?
Ah. Kati ya siku ambazo mmenizalilisha ndio leo. Kwa hiyo mnataka kumaanisha nilikuwa nacheza kwa sababu ninyi ni watekaji. Si ndio? Yaani kwa sababu ninyi mmeteka, mimi ndio nilichokuwa nacheza hapa, si ndio? Jamani. Hivi mtakuja kuwa na akili lini nyie? Haya basi wewe ningesema labda huyu hapa nywele kazichoma hana akili kwa sababu huwezi kuchoma nywele. Haya na wewe hapo sasa. Na unarudi kabisa, yani unaenda na ofisini unarudi hivyo, unarudi ujinga, umeshakuwa jambazi. Dada zangu mmeshakuwa majambazi nyinyi. Hivi mna akili kweli nyinyi? Yaani sijui nisemeje.
Lakini kaka wewe mwenyewe si ulicheza.
Kwa hiyo kama nilicheza ndio ujinga huu unachezea ujinga. Hivi mimi nitakuja kuwa na akili lini nyinyi? Mbona mimi wazazi wameniachia mizigo mizigo, yani kama ni mizigo basi ni mizigo ya makopo. Haya tokeni hapa. Tokeni usi.
Fanana na babu.
Chini kwa kudai.
Pole.
Nyenye. Jamani.
Fanana na babu, wewe unaona hii sura inafanana na babu. Wewe wenzako huko mtaani huko mabinti wanajipiga huko ndevu mbili. Alafu wewe unasema nafanana na babu. Kuna wengine hapa nataka niwapeleke Dubai. Mimi hapa karibia naleta wifi yenu alafu naleta ujinga ujinga. Nachezesha jamani. Kwa kweli mimi nimepewa mizigo hii. Hii ni mizigo. Shenzi na tena mwasiti wa.
Jamani. Yaani wewe ni kukaa tu, kujiachia tu kama kwako. Hivi una matatizo gani? Hivi wewe kabisa unajielewa wewe mama wewe? Yaani wewe asubuhi ni kukaa kabisa kwenye sofa za mwanangu za gharama. Huzijuli gharama. Kufanya hata usafi tu kwamba oshe hata vyombo hakuna. Ufagie basi hata uwanja basi labda nitakuonea huruma. Hakuna. Unakaa kabisa umejiachia kama kwenu. Kwako hapa. Ushaambiwa mama, hatukutaki mama, toka hapa, kuna mama mwingine anayetakiwa aje aishi hapa. Upo tu umeng'ang'ania tu. Yaani umekuwa kama kupe kwenye ng'ombe. Huachii. Mama, unanitafuta matatizo.
Umemaliza?
Siwezi kumaliza kama wewe hujatoka hapa ndani. Ukitoka mdomo wangu ninafunga, ila kama hujatoka moto nazidi kuchochea, utatoka hapa.
Sasa kwa taarifa yako, hapa sitoki na sibanduki, na mwanao kwangu ndo kashafika. Unalo hilo wewe baba? Sitoki na sibanduki, kaa ukijua hilo.
Ulimzaa wewe? Mimi bado namjua, bado yuko tumboni mwa mama yake. Hajazaliwa, ninatoa huduma mimi. Kazaliwa, hujui kaishije mpaka amefika huu umri, nakutana na wewe. Sijui umemroga mwanangu, zile sio akili zake. Maana ukoo wetu hatupo hivyo sisi. Utakuwa umemroga, na kama umemroga, haki ya Mungu nakwambia tamtapisha hiyo dawa na wewe atakuacha mguu wewe mkubwa.
Wewe baba, kinachokusumbua ni nini wewe?
Hatukutaki.
Kwa taarifa yako sitoki hapa na sibanduki, nishakwambia. Na wewe kama umeshindwa kwenda kurudi huko kijijini kulima, ya hapa yasikuhusu na uondoke.
Hey, yasinihusu. Ni kwako, si kwa mwanangu. Mimi ndio na uchungu na mwanangu, sio wewe. Na mimi siwezi kukaa kimya nikiwa naona wewe unaenda kumpoteza mwanangu. Siwezi wewe upumbavu kuufanya mimi. Na sitarudi kijijini mpaka wewe utoke hapa.
Sasa kwa taarifa yako, mfuate mwanao muulize kama mimi na wewe nani wa kutoka hapa, atakujibu.
Hey, atakuwa hana akili, labda amerogwa. Sisi uko wetu hatuko hivyo. Na kama umemroga na kuapia haki ya Mungu na mtapisha mwanangu, atakuona kikaragosi. Umbwa! Jinga mpuzi mkubwa wewe. Wewe kama sio mchawi, ni pepo kabisa, takataka wewe.
Yefu, ondoka huko.
Naondoka.
Yaani vizee vingine bana.
Kila pumzi ina maana.
Binti, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba mama, haujambo?
Sijambo.
Samahani binti, kuna kijana mmoja namuulizia anaitwa Ndevu Mbili. Sijui unaweza kuwa mfahamu pengine au kwake ukawa unapajua.
Ndio napafahamu, hata sio mbali, ni hapo tu.
Oh, vizuri sana. Sasa naomba nikutume unisaidie, lakini pale kuna dada yake anaitwa Lisa. Huyo binti endapo kama mtamkuta, kamwambie kwamba babake na Mbadu amekuhitaji kwake. Mwambie hivyo aje kwangu, ninamuita mimi, si ndio?
Ndio.
Lakini usisahau, hakikisha unalizingatia hilo.
Ndio.
Mwambie kabisa kwamba yule mzee anakuita pale nyumbani na asichelewe.
Sawa.
Kila hatua Ni safari. Giza likia, bado kuna mwanga. Ndani ya moyo kuna uhai. Kila pumzi ina maana, kila hatua ni safari. Giza likia, bado kuna mwanga. Ndani ya moyo kuna uhai.
Karibu.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Nikusaidie nini?
Samahani dada.
Bila samahani.
Lisa nimemkuta.
Eh, yupo ndani kalala. Kuna shida kwani? Niambie, acha mimi nakusikiliza.
Nimekutana na mzee huko. Ameniambia yeye baba yake na Mbadu. Amesema anamhitaji Lisa kwa muda huu.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitamfikishia hizi taarifa. Na karibu.
Asante dada.
Kila pumzi ina maana.
Niseme siseme?
Sema.
Una shilingi ngapi kwanza? Wewe umbea siku hizi sio bure shogangu, ni hela. Kama hauna hela nakaa nao rohoni.
Ninayo basi.
Acha nikae alafu nikuzagazie. Haya shogangu. Ule mwimbo wanaoimbaga hivi, anayejiamini hapigi kelele, kijola cha buku mbili unajikuta mayele. Tuishie hapo. Haya, ule ugeni nilokuta nje ni mdada fulani hivi mfupi, sije kumuona, ila taarifa alionipa ni kwamba kaagizwa na baba yake Mbadu, unahitajika kwao sasa hivi.
We. Basi cha kufanya, najiandaa sasa hivi, halafu jiandae na wewe twende wote.
Shogangu, ndo unaitaka lakini haikutaki. Utakufa vibaya wewe. Mimi niko hapa.
Kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au umepanga njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu. Dunia ungesimama, walimwengu tushuke, shida zimezidi, halafu msaada hakuna pa kukimbilia, hakuna.